Wale wamepoteza mali na njia ya kuchomekewa na wale wengine wameumia na njia ya kuibiwa na kuporwa, na kwa hivyo hao watu wote 150 ndio tulikuwa na wao siku ya leo tukijaribu kuangalia na kusemesana tuone ya kwamba what is this that we can do. Na kwa hivyo kuna kati ya mambo yale tumekubaliana ya kwamba jambo la kwanza ni kule zile nyumba kiosk zile zilikuwa zimejengwa, roof yake ilikuwa ya asbestos, na wakati na nyinyi nyote tunajua kwamba tunafahamu mambo ya asbestos ndio zinachangia mambo ya cancers, kwanza ya mapafu, na kwa hivyo tukakubaliana ya kwamba hizo asbestos zote zile, hata zile ziko saa hii zote zitaondolewa na tutapatia consultancy, kwa sababu hii iko na mpangilio, kwa sababu hii si kitu ile tunaweza enda kufagia na njia kama zile zingine tunafagia mahali kumechomeka. Na kwa hivyo hii ni ile consultancy wataanza kuanzia kesho. Assessment imefanywa, tunagojea mambo ya quotation, watupatie quotation tukubaliane, na kuanzia kesho waanze Thursday waanze kazi ya kuondoa hizo asbestos. Wakishamaliza kuondoa asbestos in the next 3-4 days, tutaanza mpango ya kujenga pande moja, kuweka roof ya zile kule hakukuwa kumeharibika, na kwa hivyo tumekubaliana tutaweka roof, na ndio hao wengine wote waingie pande moja, tukianza kujenga pande hii ingine. Hii ingine pande ingine itachukua kama mwezi moja, kwa sababu kuna mambo ya quotation, kuna mambo ya mjengo, mambo ya kupata contractor, lakini hayo yote tumekubaliana, na sana sana tumekubaliana ya kwamba kwa siku hizi mpaka Wednesday hatutakuwa na watu wanaingia kule mpaka tu clear up mambo ya asbestos, na najua kwamba hiyo itaendelea. Na kwa hivyo ningeomba hata wakati huu, kwa sababu si wale tu wanahusika watu wa biashara, hata wengine wale washikadau wale wako hapa Nanyuki, tujue kwamba mahali ya New Market, hata wakati unatembea pale kuanzia leo kuelekea mpaka Thursday, ningemuomba ya kwamba ukipitia pale weka masks, usiweze kupumua ile kuinhale ile fibers na ile dust ile ya kutokana na ile asbestos ya kule, kwa sababu inaweza changia hapo miaka ya mbele, inaweza changia mambo ya kansa. Kwa hivyo tafadhali tujitoe, ikiwa tuko pale tuweze kujizuia na njia ya kuweka mask tukipitia eneo pale. Kwa hivyo na tutafanya yale yote ya kuprotect hiyo eneo, na ndio tuone ya kwamba watu wetu hawajaangamia na yale mambo yatatokea mahali pale. Ya mwisho ni ya kwamba wale wameumia kama watu 140, 150 people, tumeonea kama serikali ya kwamba tuwapatie kitu kidogo ili ya kujishikilia, na kwa hivyo kila mmoja wao tumempatia 10,000 ili ya kuanzisha ya kusimamia kwa hizo siku, anaweza jisimamia, mwingine anaweza kuanzia kasoko yake kidogo, na kwa hivyo hiyo ndio ile kama serikali tumeona kwamba tuwapatie na tumekubaliana hayo. Na ni mzuri watu tusemesane ni ya kwamba wakati ule wa ile siku, wakati wa kuchomeka, kuna matamshi mengi yalitokea pale ya kwamba gavana wanataka kujenga affordable housing pale. Kuna wengine wanasema ya kwamba gavana, serikali ndio imechoma kama vile inafanyaga mambo ya Nairobi na kwingine, ati ndio serikali inyakue hiyo eneo ijenge mambo mengine kama affordable housing. Nataka kuhakikisha watu wetu ya kwamba hakuna nia hata kidogo, hata kidogo kufikiria kubomoa hizo nyumba au kuchoma ndio tufanye mambo mengine. Kwa hiyo hakuna affordable housing inajengwa pale. Tayari affordable housing tumepatiana sehemu kubwa, hata hatujamaliza ile sehemu tumepatiana ya kujenga affordable housing.
Tumekuwa na mkasa ambayo imeweza kutuadhiri sana sisi wanabiashara Wananyuki. Vitu yetu imechomeka, tumepoteza mali mingi sana ya maelfu na maelfu. Lakini tunaona Laikipia County Government itaendelea kutusaidia kulingana na mkutano tulikuwa na wao leo. Wametuahidi wataturudishia hizo nyumba vile zilikuwa na watapea wanabiashara wale waliathirika kitu kidogo ya kujimudu kwa hizo siku kidogo wametuahidi watajenga. Tunawashukuru sana, wakianziwa na Joshua Irungu na timu yake, wote tunawashukuru. Yes, asante sana.
Shukuru sababu baada ya kuchomekewa, county government imeingilia kwa njia kubwa, imeweza kuingilia na construction imeanza, mambo ya kutoa zile asbestos ambayo ziko mahali pale zimeanza kutolewa siku ya leo, na kwa hivyo tuna shukrani kubwa kwa county government Kwa vile wameendelea kutushughulikia, na ukweli ni kwamba wametuhakikishia ya kwamba by coming week Wednesday watakuwa tayari wametengeneza mahali watu waweza anza biashara pole pole, na baada ya mwezi mmoja wametuhakikishia kwamba itakuwa tayari imekamilika na watu wamerudia kazi zao kama kawaida. Kwa hivyo twashukuru sana kwa serikali yetu ya kaunti, sawa hata kwa ajili ya kushikilia wanabiashara ambayo wameathirika, wamepoteza vitu mingi, lakini wameshikiliwa, hawawezi kosa kitu cha kukula. All of them wamekuwa facilitated with 10,000 ambaye tunashukuria ni asanti sana kwa gavana na kwa kamati yake yote. Kwa hivyo twashukuru sana. Hata
Hii 10,000 ni grant ama ni loan?
hii 10,000 ni grant, si loan, ni pesa ya kujisaidia wakati huu ambaye tumekosa kazi, hatuna kazi, tumekaa hivyo. Ni wamepewa wanachama kama wajisaidie tu na waweze kujikimu kimaisha kitambo warudi makazini mwao.
Na ninafurahia vile gavana wetu ametuahidi atamaliza kila kitu, sisi tuingie kwa new market na tuendelee na biashara. Within one month kila kitu itakuwa imefanywa, na sisi tutasogeana pande moja, kila mtu afanye biashara na mwingine, ikiendelea kujengwa na kila kitu ikitengenezwa, bado tutaendelea kufanya biashara. Na ninafurahia kaunti ya Nanyuki, nimefurahia vile wametufanyia, wametupea moyo, tutatengenezewa na kila kitu itakuwa sawa. Ninashukuru.
Hii 10,000 itashikilia, itasaidia.
Nasema 10,000 ni mzuri, sisemi ati hawajatufanyia kitu. Katika dunia hii Mungu kuna kitu moja ametupea, ku understand mambo ya chakula, daily bread, basic need, hiyo itatusaidia sana. Na ninasema asanti kwa gavana kutolea hiyo pesa, na ninasema asanti kwa kila jambo.
Si mtaenda kuuza, itaenda kupeleka kaunti wapi? Wacha mtu abebe mali yake.
No ingĩrĩ victim tondũ niĩ ndaigĩte wĩra haha, nona gũkũ ndaigĩte wĩra.
Lakini tu mzuri, najua nani anakuja kupiga kuria.
Akaambiwa na watu, mna watu wa soko hii wakamuita, wakamshuhuda kwangu kwa boma. Hii kijana alikuwa na duka hii kubwa hii, alikuwa ni jirani zetu. Be your brother keeper, be your sister keeper, na tutakaa mzuri soko hii.
Mimi lakini si moto na sio stima kweli.
Ni hatujui.
Tutaendelea kusimama na nyinyi kwa maombi so that God to heal your heart and may God's grace and chairman na kamati yake na wafanyi biashara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God huko. Kwa sababu gavana saa ingine anaweza kosa kuwa kila mahali, na ndio siasa wapi? Tafadhali. Ile inaenda. Haisaidii wapi sasa? Ile siasa inaendelea. Hata tukisema kama saa hii hapa tukitoka na one term au two term, tutaenda kupika two term saa hii. Ni mtu kama Irungu na hakuwa hata na kiosk, hajachomekewa sana. Na tukubaliane mambo machache, kwa sababu kuna mambo inakuwaga na mpangilio. Ndio wangu na hata Ni governor wameongea na president ati wanataka kuchomea watu wajenge affordable housing. Sure. Ati kuja kunichomea mimi. Mambo matatu. Jambo la kwanza, sina eneo ingine instead ya kupeleka stadium, either nifunge stadium uzieni pale. Ikiwa si stadium, gavana tafutia hawa watu mahali ya tatu. Nimesahau moja. Moja ni kumwambia kali just hapa next gate tutafungua ile watu wauzie hapo. Let me tell you. Any argument? So what do we want to involve? Si lazima tu involve wale wengine sasa. Tupange laini baadaye. Hawa wazee wapatiwe laini kwanza, wachukue chai, wakae hapa. Niseme ya kwamba hiyo ndio itakuwa market for the next one month. Kaeni hapo muuzia. I can do that because it's my place.